Kwa jinsi mimi, haya ni mawazo yangu, kwa jinsi ambavyo naona. Haya ni mashindano ya kimataifa ya Afrika. Ukiweka brand ya Foby na brand ya Rayvanny, nani anajulikana zaidi? Ni nani atavutia watu kwenda kutazama kwenye TV? Kwa sababu hawaangalii tu watu walioko uwanjani, vipi wale walioko majumbani?
Kwani mechi ni moja? Mechi ni moja.
Ya ufunguzi ndio inakuwaga ina shangwe na finali juu ya mambo.
Nje ya uwanja.
Yeah?
Kwenye singeli pale.
Hakupewa nafasi, lakini kwani ile ni singeli bro?
It was singeli night.
Ngoma yake ni ya singeli ile au?
Nyimbo.
Au hata hiyo aliyopata pia ni mchongo, sababu sidhani kama atakuwa amefanya bure au pia amepata platform.
Yeye kafanya kwa uzalendo, kafanya kwa uzalendo.
Nahisi kama ni amepata platform na kwake pia kuna namna fulani amepata. Kwa
Na labda makubaliano pia ni kama ulivyosema mwanzo kwamba inawezekana afanye wimbo then tunakulipa mchomvu tushamalizana na wewe.
hiyo pia naye amepata, yani kama
Yeye kafanya kwa upendo tu, yani anajitahidi kujiattach.
Which is good. Kuwa mzalendo ni kitu
hiyo nadhani
Kwa hiyo kuonekana inabidi TFF labda wamuone, sijui.
kizuri. Labda pia na wewe
ameshaonekana, nadhani hiyo, nadhani hisia labda wewe unavyohisi. Lakini kama ni kweli Foby anahisi kwamba yani bado haitoshi, mimi nahisi atakuwa ni mchoyo, kwa sababu wewe ushapata la kuimba tena ni anthem, si ndio? Anthem kabisa inayotumika, watu wengine wapate nao mashavu au
Na unajuaje labda amepewa nafasi ya kuperform kwenye finali ambayo finali yenyewe inafanyika Kenya, inazidi kuwa ni umeshanielewa.
Labda, si ndio? Ndo kitu tunaombea, si ndio?
mimi kashapata, mimi naona shavu lake lina kapata nalo, si anaikaimba wimbo?
Kapataje wao how you say haja perform, kaimba yeye kama yeye.
Sasa mpaka
Kuimba ni kuimba na kuperform ni kuperform.
yani lakini wimbo wake si ndo wimbo rasmi wao, wimbo rasmi ni huo.
Who said that hapa? Ana haijapitishwa hivyo.
Nimeona mpaka kina nani msemaji wa mkuu wa serikali anaizungumzia.
Ndo
Alisema yule Foby.
tunarudi sasa. Mashindano yameandaliwa na CAF, hayajaandaliwa na TFF. Umenielewa? Kwa hiyo inakuwa ni kitu kingine tofauti.
Anyway, kama wacheki live kwenye ma TV sasa hivi, wabongo washapendeza sana uwanjani, uzalendo ni mwingi, vikapu na marangi rangi, na Mungu ibariki Tanzania nyingi.
Yeah. Yeah, for sure, for sure, for sure. And speaking of opportunity, kuna mmoja wa shabiki alikuwepo uwanjani siku ya ufunguzi wa game. Alikuwa amevaa t-shirt yenye brand fulani ambayo pia ina bendera ya Tanzania.
Akala shavu bana.
Lile brand imemtafuta mpaka leo sijui kama washampata. Wana milioni 1 yake bana. Siwezi kuitaja hiyo brand, hajalipa matangazo hapo.
Which means sasa hivi utaona hata walivyokula mabrand wale bana. Bontushani yuko wapi? Kuna 150,000 hapa. Asante Safari Lager wako na sisi, na Safari wanakuambia Jahazi HD on your radio.
Hili ndiyo jahazi.